Wengine wanafanya mambo ya wazimu, wanaanza kutoa wasanii. Anasema wenzangu, nipeni rai. Nipeni rai. Anataka rai kwetu sie. Jambo la haramu tukupe sie rai. Wenzangu nipeni rai. Nimtakaye hataki. Na nsomtaka yuko hoi. Taabani yule alikuwa hatakiwi yuko hoi. Tena anasema jamani wenzangu, mie niko kwenye hilaki. Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Tena wala si mapenzi ya kweli, si ya ndani ya ndoa, nje tu. Anasema mie niko kwenye hilaki, na midamu uko kwenye mapenzi ya batili utazidi hilaki na kwa mara mbili zaidi. Mimi niko kwenye hilaki mwenzenu. Si maiti, mie niko hai. Yeye anasema yuko hai, si maiti, lakini anavyojiona ile tabu anayopata anajihisi kwamba hisi. Sasa haya ni mapenzi ambayo hata sio, sikwambia alokuwa ndio, usije ukaona ajabu mwanamme akamtia wazimu mwanamke akawa ana wazimu, watu wakauliza ana wazimu kwa yule, kwani ana kipi? Ala, ana kipi? Tena wakati mume hamshughulikii, mume sijui hamfanyi hivi, anapigwa bibi kesha na vibao juu, na yeye bwana iko pale pale bwana. We hujui kwa nini? Hujui kwa sababu gani? Huko huko kwenye mambo ya dunia nakwambia, na mengine ni siri, sisemi mkasikia, lakini ndani ya ndoa wallahi kuna mengi. Ndani ya ndoa kuna mengi. Ndoa yenye mahaba kama hukuipata, mama una msiba, baba una msiba. Kama hukuipata ndoa yenye mahaba una msiba.